Kionjola, SGK, Ubhuheri wa afya.
Naam. Mimi niko salama kabisa.
Tulishuhudia hapo nyuma, tulijadili sana habari za mapinduzi kule kwa bwana Bazoum, na ECOWAS ikadai ya kwamba iko tayari kupeleka vikosi kule vya kijeshi kuhakikisha tu hali ya usalama wa Bazoum inakuwepo, lakini Bazoum anarudi katika kiti chake mara baada ya mapinduzi kuweza kufanyika.
Niger.
Lakini baadaye vile vikosi vilidai ya kwamba atakaye thubutu kupeleka vikosi vyake vya kijeshi kule wako tayari kumwangamiza. Na Bazoum alianza kulegalega kula, wakamwambia kama utalega kula utakufa. Sasa saa hizi Siferi George Kionjola, tunaambiwa kile kinachoendelea kule ya kwamba Rais Bazoum wa Nigeria alidai kuzima jaribio la wa Nigeria wao wenyewe wale waliopindua walidai kuzima jaribio la Bazoum kutaka kutoroka. Katika kumbukumbu zako, historia ya nyuma, kumeshatokea kama ile, nakumbuka tu lile lililoweza kutokea kama mwaka 2017 baada ya yale mapinduzi mazito kufanyika kule Omari al-Bashir kule Sudan, baada ya kuwa ameweka noti nyingi kwenye magunia kule, sasa itaka escape, wakamwambia bwana, hutatakiwa kutoka.
Mm, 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 mm.
Hili ni jambo la pili. Hii inamaanisha nini hasa katika masuala tu ya kisiasa kwa ujumla?
Kwanza unapotaka kumchukua mtu kama yule, ujue unapita kwenye hali ambayo ni ngumu sana. Ni vigumu sana kuweza kumtorosha mtu kama Bazoum ambaye amepinduliwa na jeshi. Unajua wanajeshi ni watu ambao wako makini sana wanapofanya mambo yao, ili kusudi na wao wasije wakapinduliwa tena wakaja wengine wakaanza kuwasumbua. Sasa unajua Bazoum kile ambacho kilikuwa kinataka kutokea juu yake ni kwamba wale walioitawala ile nchi, yani Wafaransa walikuwa na jaribio la kutaka kumuondoa katika ile nchi, wataka kumpeleka Nigeria, jambo ambalo ni gumu sana walitaka kulifanya, lakini kama ulivyoweza kuona kwamba hawajaweza kufanikiwa ni kwa sababu hata wale waliomweka chini ya mamlaka Bazoum wako makini naye.
Koloni lao lile sasa.
Ukumbuke kwamba walikuwa wanataka kwamba Bazoum arudishwe kama ulivyozungumza, kwamba walikuwa wanataka arudishwe aendelee na mamlaka, lakini wanajeshi walipopindua na wananchi pia walishangilia kwamba huyu mtu anatakiwa aondoke kwa sababu wanaonekana kwamba rasilimali yote ya ile nchi inaliwa na wale wakoloni, huku wakijifanya kwamba wanawasaidia.
Kwa mtu ambaye hafahamu, Siferi George Kionjola, inamaanisha nini hasa kitendo cha kumshikilia Bazoum? Ni kana kwamba amehujumu uchumi au inamaanisha nini? Kwa sababu kwangu mimi ninaona kama pengine jeshi pia limevuka mipaka, litendi haki, kwa sababu kama wapishi wake pia wamezuiwa, wale sio wanafamilia. Hii ina maana gani hasa?
Iko hivi kwamba yani wananchi kama wanaona kwamba kuna rasilimali katika nchi yao, ile nchi ina rasilimali za madini, hakuna chochote wanachokifaidi kutokana na utajiri wa ile nchi, japokuwa ni nchi maskini, lakini wale wana urani, kitu ambacho ndio kinawafanya Wafaransa wakae sana mle. Na kama nchi ina urani inakuwaje maskini? Na hao wananchi wenyewe wanashuhudia umaskini kila siku, mpaka wewe ukumbuke kwamba hao wananchi baada ya mapinduzi yale, wananchi waliingia barabarani kushangilia kwamba ni afadhali mwatoe hawa watu. Ukumbuke kwamba hata Wafaransa walikuwa hawapendi kuondoka mle kutokana na kile ambacho wamewekeza katika ile nchi ambacho wanaonekana kwamba wanawanyonya wananchi. Sasa wananchi wakishajua kwamba tunanyonywa miaka nenda rudi, watakuja juu ili waweze kuokoa kichache hata kile ambacho kimebaki. Labda kwa hoja ya mwisho, umeona hata Waafrika wengi, vijana wengi wa Kiafrika wanahama kutoka Afrika kupitia kule Mediterranean, yani wanaona ni afadhali wazame majini lakini wavuke ng'ambo wakafaidi kile ambacho wakoloni walikichukua kutoka Afrika wakakikute kule kule, tunabanana huko huko mlikopeleka.
Mediterranean kuelekea Ulaya.
Kwa hiyo yani Waafrika sasa hivi wameshashtuka, tunabanana kule kule.
Kwa wanaenda kushiriki kula mali yao wenyewe.
Yale maendeleo yote ya Ulaya unayaona yametoka Afrika na vijana wameshajua, na sasa tutapambana huko huko.
Ni sauti yake mwenzangu Siferi George Kionjola akikudadavulia hapo na kukuelezea kwa upana kile kinachoendelea mara baada ya mapinduzi yaliyokuwa yamefanyika ya Rais Bazoum. Na moja kwa moja msemaji wa watawala wa kijeshi Amadou Abdurrahman amedai kwamba Bazoum na familia yake Wapishi wake wawili na maofisa wawili wa usalama walijaribu kutoroka kutoka katika eneo wanaloshikiliwa. Viongozi wa kijeshi wa Niger wameelezwa kuwa wamezima jaribio la rais aliyepinduliwa Mohamed Bazoum la kutoroka kutoka. Msemaji wa utawala wa kijeshi Abdurrahman amedai kwamba Bazoum na familia yake, wapishi wake wawili na maafisa wawili wa usalama walijaribu kutoroka kutoka katika eneo wanaloshikilia. Abdurrahman ameongeza kwamba kiongozi huyo wa zamani alipanga kujificha nje ya mji mkuu wa Niamey kabla ya kuondoshwa kwa helikopta ya kigeni kuelekea Nigeria. Rais huyo wa zamani tangu alipoondolewa mamlakani mnamo Julai 26 amekataa kujiuzulu. Tangu wakati huu amekuwa akishikiliwa katika makazi yake akiwa na mke wake na mtoto wao wa kiume. Mnamo mwezi Septemba, mawakili wa rais huyo wa zamani waliwasilisha shauri katika mahakama ya juu ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ECOWAS dhidi ya wanajeshi waliompindua Bazoum. Bunge la Umoja wa Ulaya litatoa tuzo kwa Mahsa Amini. Akitangaza washindi wa tuzo hiyo, rais wa bunge la Ulaya Roberta Metsola amesema kuwa bunge hilo linasimama na watu wenye ujasiri walioendelea kupambania haki sawa, utu na uhuru nchini Iran. Metsola alisema kuwa mauaji ya kikatili ya jinai ya Mahsa Amini alikuwa na miaka 22 yalikuwa ishara ya mabadiliko na kuwa yamechochea vuguvugu lililoongozwa na wanawake lililoweka historia. Mahsa Amini alikufa baada ya kukamatwa na polisi wa maadili wa Iran kwa tuhuma za kukiuka kanuni za mavazi ya Kiislamu. Kifo chake kilichochea maandamano makubwa nchini humo ambayo yalikandamizwa na utawala wa Tehran. Na Kanada imewaondoa wanadiplomasia wake 41 kutoka India baada ya serikali ya India kutishia kufuta kinga ya maafisa hao. Hatua hiyo inakuja huku kukiwa na mzozo wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Mgogoro huo unatokana na mauaji ya viongozi wa kundi la Singasinga ambalo lilitaka kujitenga yaliyotokea kwenye kitongoji cha Verkozeve. Mwezi uliopita India ilitaka Kanada kupunguza uwepo wa kidiplomasia nchini mwake baada ya waziri mkuu wa Kanada Justin Trudeau kupendekeza kwamba maafisa wa kijasusi wa India wanahusishwa na mauaji ya Hardeep Singh Nijjar. Kiongozi huyo ambaye India inamuhusisha na ugaidi ilipiga risasi nje ya hekalu la Singasinga mnamo mwezi Juni. Mwanaharakati huyo alikuwa akiandaa kura ya maoni sio rasmi kuhusu uhuru wa jamii ya Singasinga kutoka India. Kufika hapo ni tamati habari za kimataifa ndani ya Nuru ya Asubuhi. Mimi ni Hweni MWANDANDILA na tunageukia upande wa burudani kutoka kwake Israel Mbonyi. Wimbo unaitwa Nina Siri. Barikiwe.